Wa kwanza ni ufunuo ambao umenipa kuandika karibia vitabu 17 na mpaka leo hii huo ufunuo hujakata ndani yangu. Kuna vitu vizito sana ambavyo utajifunza kutokea hapo. Luka 15 mstari Luka 5, sorry, Luka 5 mstari wa kwanza tusome mpaka nitapokuambia achia hapo. Kama umefika tuseme amen. Hebu tusome tuone, twende. Ehe. Sijakusikia. Hebu msogezee jirani yako Biblia basi, naye ambie tukae kwenye mafundisho, afu nitakwambia nini nakwenda kukufundisha. Haya, tusome twende. Ikawa makutano walipomsonga, endelea. Sema wakisikiliza neno la Mungu. Sema makutano yamemsonga wakisikiliza neno la Mungu. Endelea. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa gani? Ehe. Akaona vyombo viwili, endelea, vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka. Sema wavuvi wametoka. Sema wavuvi wametoka. Endelea. Wanaosha nyavu zao. Sema wanaosha nyavu zao. Endelea. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni. Endelea. Akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Endelea. Sijakusikia. Akaketi akawafundisha makutano hali chomboni. Sema hali chomboni. Endelea. Sema hata alipokwisha kufundisha. Sema hata alipomaliza kuhubiri. Hata alipomaliza kipaumbele cha kwanza. Endelea. Alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu. Sema mvue samaki. Sema tweka mpaka kilindini, mshushe nyavu zenu, mvue samaki. Okay, weka pause mahali hapo. Ukisoma katika jicho la kiwalimu na jicho la kitaalamu utashangaa sana, na utashangaa kwa sababu kuna vitu viwili viko pale ambavyo vinatufundisha mambo ya ajabu sana. Kuna two variable ziko mahali pale, nataka uziangalie kwa jicho la kipekee. Variable namba moja ni habari ya mafundisho, teaching. Alafu variable namba 2 ni fishing, uvuvi wa samaki na mafundisho. Hivi ni vitu ukiviangalia utashangaa sana. Unasema nini? Angalia, nilipokuwa naangalia ile andiko, ninamwona Yesu amekaa kwenye position mbili tofauti, na zote hizo position alikuwa anafundisha. Mara ya kwanza amesimama kando kando ya ziwa anafundisha, si ndio? Na baadaye akaingia kwenye chombo, akaketi chomboni, akaenda kufundisha. Kwa hiyo amefundisha kwenye maeneo mawili tofauti, na maandiko yanasema hata alipomaliza kunena, manake hata alipomaliza kufundisha, anamwambia Simon, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu. Unasema mwalimu, unatufundisha nini? Angalia, Yesu alianza na kushughulika na vitu vya roho. Mafundisho yote Anashughulika vitu vya rohoni, na hata alipomaliza kushughulika na vitu vya rohoni, hakuishia na kushughulika na mambo ya rohoni peke yake, akaenda kushughulika na uvuvi wa samaki. Okay. Uvuvi wa samaki sio kitu cha kiroho. Uvuvi wa samaki ni shughuli za kiuchumi. Okay. Unaelewa? Kwa hiyo variable namba moja ni variable ambayo inahusu mambo ya rohoni. Okay. Lakini variable namba 2 ni variable ambayo inahusu masuala ya kiuchumi. Okay. Nisikie vizuri sana. Unasema mwalimu anatufundisha nini? Angalia. Nikileta katika lugha nyepesi, maana yake nini? Mafanikio yako ya kiroho ni kipaumbele namba moja. Mafanikio yako ya kiuchumi ni kipaumbele namba mbili. Yesu anavionyesha hivi vipaumbele na anavifanyia kazi hivi vipaumbele. Ameanza, amewafundisha, maanake alikuwa anashughulika na kuwajaza maarifa ya ufalme wa mbinguni ili wamjue Mungu wao, wamwelewe Mungu wao, wamwelewe vizuri. Akashughulika na vitu vya rohoni na akawajaza maarifa ya rohoni. Hakuishia kuwajaza maarifa ya rohoni peke yake, akaenda kwenye eneo lingine kushughulika na eneo lao la kiuchumi, kuwajaza maarifa kwenye eneo la uchumi. Maana mafanikio yako ya kiuchumi ni kipaumbele namba 2 kwenye ufalme wa Mungu. Oh my Lord, my God. Mwambie, tikiza jirani yako, lazima ufanikiwe. Mtikise, mwambie lazima ufanikiwe. Mwambie sio tu rohoni. Mwambie sio tu rohoni, na uchumi wako utakwenda kustawi na fedha yako itaongezeka. We must be strong, not only spiritually but also financially, in the mighty name of Jesus Christ. Piga kelele, sema amen. Nataka uisikie vizuri sana. Acha nikupe ufunuo ambao Mungu alinipa nikacheka sana, nikasema oh my Lord my God. Sikiza. Angalia. Biblia inasema hata alipomaliza kunena, manake hata alipomaliza na kipaumbele cha kwanza, ambacho kipaumbele cha kwanza ni mafanikio yako ya kiroho, ni mahusiano yako na Mungu. Haya ndio yatakusaidia kuurithi uzima milele. Okay. Lakini kipaumbele chake cha pili ni mafanikio ya kiuchumi. Haya yatakufanya uweze kutawala. Maana unakuwa na Yesu moyoni. Sema Yesu moyoni. Mwambie sema Yesu moyoni. Sema cha kwanza Yesu moyoni, alafu maarifa kichwani, alafu fedha mfukoni, katika jina la Yesu Kristo. Sisi hatuhitaji vitu vingi Bwana, tunahitaji vitu vitatu tu. Tunahitaji Yesu moyoni, maarifa kichwani na fedha mfukoni, katika jina la Yesu Kristo. Na lazima tufanikiwe kwenye maeneo yote, tufanikiwe kuwa na Yesu rohoni, tufanikiwe kuwa na maarifa ya kutosha, na tufanikiwe kuwa na hela katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Wewe nisikize utanielewa. Unasema mwalimu anatufundisha ndio unavyoona mimi. Sijui kama unaona kama mwalimu anavyoona. Sasa angalia. Sasa mwalimu anatufundisha nini? Somo langu ni hivi, lina kichwa kinachosema mafanikio yako ya kiuchumi ni kipaumbele namba 2 kwenye ufalme wa Mungu. Andika vizuri. Mafanikio yako ya kiuchumi. Maanake lazima utengeneze strategy za kiuchumi. Kama unavyokuwa na strategy za kiroho, na strategy za kiuchumi zinahitajika. Kwa sababu haiwezekani ufanikiwe upande mmoja wa kiroho alafu usifanikiwe kiuchumi. Vitu vya kiroho havitaenda. Maanake fedha ni kama tool. Money is a tool to facilitate your ideas, your plan. And it's a very important tool. Sasa nisikize vizuri. Nikikupeleka chapia uende pale, Yesu anatuonyesha jinsi anavyomanage time yake, anagawa muda wake. Kuna muda wa kushughulika na mambo ya rohoni, Na kuna muda wa kushughulika na mambo ya kiuchumi. Unasema mwalimu, unaona, angalia, alianza na vitu vya kiroho. Anasema hata alipomaliza kunena, maana yake nini? Kitu cha kwanza kimeisha, nimekipa muda, nimekifanyia kazi. Sasa naingia kwenye kitu cha pili. Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zetu, mvue samaki. Maanake anaonyesha tunapoishi chini ya jua lazima to divide our time. There is a time to deal with the spiritual issues, but also there is a time you have to dedicate kujenga masuala yako ya kiuchumi, kushughulika na mambo ya kiuchumi, maana uchumi ni kipaumbele namba 2. Na kwa muda mrefu watu wa Mungu tuliacha kuwekeza vizuri kwenye uchumi, tukajikuta tuko vizuri sana kwenye raba shaka raba saka, tunapigana na kila na mapepo na tunaweza kuyashinda, lakini ikija kwenye maeneo ya kiuchumi ni wadhaifu, tumekwama. Haiwezekani. Lazima tutoboe maeneo yote, lazima tufanikiwe maeneo yote, lazima tuwe na mikakati maeneo ya kufanikiwa kiroho na kiuchumi katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Unasema mwalimu, unatufundisha nini? Twende kwenye ule mstari wa ngapi? Angalia, twende kwenye ule mstari wa ulifika ngapi? Wangapi? Twende wanne, watano. Twende wanne. Luka 4 mstari wa 5. Leo hatutoke hapo, utakaa hapo mpaka uelewe. Twende mstari wa 4, twende, wasemaje? Luka 5:4, Luka 5:4, Luka 5:4, Luka 5:4. Twende, ehe. Hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, endelea, tweka mpaka kilindini, endelea, mkashushe nyavu zenu, endelea, sema mvue samaki, endelea. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, endelea, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Sema Simon akajibu, sema Simon akajibu, Yesu unapotupeleka huko kwenye shughuli zetu, ngoja tukupe ripoti yake. Sisi sio wavivu, tumepiga kazi usiku kucha, usiku kucha hatujalala, usiku kucha tumepigwa na baridi, usiku kucha tumepambana na mawimbi, usiku kucha tumetumia akili zetu na nguvu zetu, hatujapata kitu. Tumekuwa na siku ngumu kwenye utafutaji wetu, tumekuwa na siku ngumu kazini mwetu, tumekuwa na wakati mgumu katika utafutaji wetu, tumepitia kipengele kigumu katika kutafuta kwetu. Sikia, wanamwambia hivi, yani ningekuwa naisema Kiingereza, anamwambia hivi, we had a very bad day at work. The day wasn't productive at all. Tuna stress hapa tulipo. Okay. Nisikilize, wanaambia nini? Kumbe Biblia inafunua kwenye eneo la utafutaji kuna magumu yake. Kama kina Petro walikutana nyakati ngumu, mtu unapiga kazi na upati kitu, unajisikiaje? Fikiria umedamka saa 10, unatoka Kipunguni, unaingia posta, unapambana kupambana, inafika jioni hakuna kitu. How pinch it is, how painful it is. Alafu kuna watu wakikwambia, yani you look like you are busy for nothing. Tunakuona lakini hamna kitu. Mwambie nako, wala usivunjike moyo. Mwambie wala usivunjike moyo. Kwenye utafutaji kuna kupata na kukosa. Mwambie wewe usivunjike moyo, hata kama unakesha ukitafuta, unajituma, mambo hayajakaa sawa, ila wakati wa Bwana utakuja katika jina Yesu Kristo. Wala usikate tamaa, wala usivunjike moyo. Hata kina Petro walikutana na nyakati ngumu kwenye utafutaji nao, wanaambia Yesu, tumefanya kazi ya kuchosha Usiku kucha hatujapata kitu. Sijui kama unasikia hiyo vizuri. Nikuulize, kwani Yesu akujua hawa jamaa hawajalala na sio tu kulala, hawana kitu walichokipata? Alijua hakujua? Alijua hakujua? Alijua. Sasa kwa nini Yesu anawarudisha wakatafute tena wakati anajua hapo alipo wamechoka, hawajalala na hawajapata kitu? Kwa nini? Sasa ngoja nikwambie, nikisoma kwa jicho la ndani niliona hivi. Angalia, kina Petro walishakata tamaa. Sema walishakata tamaa. Sema walishakata tamaa. Sema walishavunjika moyo. Na Yesu hakutaka wakate tamaa. Okay, unasema mwalimu, unaionaje? Angalia sentensi ya Petro ilivyokaa ikionyesha huzuni tu. Anamwambia hivi, Bwana, sema Bwana mkubwa. Sema Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu. Sema lakini, sema lakini kwa neno lako. Sema sisi kama sisi usiku kucha tumefanya kazi hatujapata kitu, lakini kwa neno lako tunaenda tu kwa neno lako, ila sisi kama sisi tumeshanyoosha mikono usiku kucha tumefanya kazi hatujapata kitu. Maana hivi tukifeli this time it is over, ni neno lako. Tukienda kufua tena tukakwama, ni neno lako. Ila sisi kama sisi tulishanyosha mikono na tunaosha nyavu zetu. Mwambie jirani, marufuku kukata tamaa. Mtikise, mwambie marufuku kukata tamaa. Mwambie usikate tamaa hata siku moja. Hata kama biashara haiendi vizuri, hata kama ajira yako inakuvuruga sana, unachokipata ukifurahii, mwambie usikate tamaa, maana Mungu hajakukatia tamaa. Na ndio maana mpaka leo hii amekupa nguvu, anakupa uhai, anakupa nguvu, anakupa uhai. Maana yake nini? Hajakukatia tamaa, wala usijikatie tamaa kwa sababu ya hali ya uchumi unayoipitia. Wewe sio wa kwanza au utakuwa wa mwisho, ila saa yako inakuja katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Wala usijiue kwa sababu ya hali ngumu unayopitia. Saa yako inakuja. Kijana, usipoteze mwelekeo kwa sababu ya ugumu wa maisha unapitia. Saa yako inakuja. Wewe endelea kutafuta, tafuta tena. Hata kama mwaka jana haikuwa vizuri, Mungu amekupa mwaka huu. Tafuta tena, pambana tena mpaka kieleweke katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Na ndio maana nakwambia marufuku kumcheka mtu kwa hali yake mbaya ya leo ya kifedha unayoiona. Wewe kama umetangulia mwenzangu, umetangulia tu, na sisi milango itafunguka. Mwambie na mimi mlango utafunguka. Najua umenitangulia mwenzangu. Umenitangulia kununua gari, umenitangulia kujenga, umenitangulia kumaliza masters. Mwambie na mimi nakuja. Maana ninaishi na mimi nakuja. Na mimi nakuja. Ni kweli wewe ndio mfanyabiashara mkubwa kwa sasa, ndio umenitangulia. Wewe ni mfanyabiashara mkubwa kwa sasa, ila na mimi nakuja. Na mimi nakuja, nakwambia. Maana bado unaishi na wewe unakuja katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema nakuja. Na nikifika utajua nimefika. Si unaniuliza, wewe hiyo biashara ya vitumbua itakutoa. Kisa wewe unajua na mimi nakuja. Mwambie nakuja kutokea kwenye vitumbua. Mwambie nakuja bwana, wewe niache. Hiyo kodi unaolipa mali yako kichuma cha shilingi 20,000. Mimi nimaliza gorofa, mwambie nakuja mdogo mdogo tu. Kipindi mimi najenga gorofa lako itakuwa limechakaa. Na mimi nakuja. Mwambie na mimi nakuja bwana. Mwambie yako na mimi nakuja. Mwambie niko kwenye mapambano, niko kwenye vita ya kiuchumi. Ninapiga kazi lakini sioni matokeo.
Mwalimu anatuonyesha nini? Mimi sijaanza kukufundisha. Naona kwambia hivi, kitaeleweka tu. Kuna kijana, mimi yule mchumba wangu kaniacha kwa sababu kaona hali yangu ngumu na nini, kapata wenye fedha, mimi nakuja. Ukielewa hivyo haikupi shida. Inakutia hasira kupambana zaidi. Sasa nisikilize vizuri sana. Angalia. Angalia ujifunze. Twende kitabu kile cha kaa hapo hapo. Nimesema Luka 5, usitoke hapo. Nenda ule mstari wa ngapi? Nenda mstari wa ngapi tulishia? Ehe. Nenda mstari wa 6. Anzia 5 mpaka 6. Tusome mstari wa 5 mpaka 6, twende. Inaanza 5. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Endelea. Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Endelea. Basi walivyofanya hivyo, sijakusikia. Ehe, nyavu zao zikaanza. Sema basi, sema basi. Walipomheshimu Yesu, walipomtii Yesu kwenye eneo la uchumi wao, Yesu akawapa majibu. Sema Yesu akawapa majibu. Sema basi, basi waliposhusha nyavu zao tena wakapata samaki wengi mno. Okay. Unapata message gani? Si ndio? Unapata message gani? Kumbuka watu walikuwa wamekwama. Yesu alikuwa anajifunua kwa kina Petro, mimi Yesu nina majibu ya matatizo yote. Kama ni mkwamo wa kiroho nitakunasua, lakini hata kama kuna mkwamo wa kiuchumi nitakunasua. Wewe umekwama usiku kucha hujapata kitu na una stress na umechoka, umekosa majibu ya kiuchumi. Sasa mimi Yesu nakupa jibu, na mimi nakuombea katika jina la Yesu, mahali ulipokwama kwenye uchumi wako, Yesu akakupe jibu. Yesu akakupe jibu kwenye biashara, akakupe jibu kwenye pesa zako, mahali popote ambapo kuna mkwamo, Yesu akalete majibu katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Sijui kama unaelewa. Jesus was just revealing himself. He has all answers of our problems. He has all solutions of our problems. Yesu ana majibu yote ya matatizo yako. Yawe ya kiroho ana majibu. Uwe ni shughuli zako umekwama, ana majibu. Na hapa ndipo ambapo nikaandika vitabu kuhusu uchumi. Nimegundua ziko njia za kimungu za kuwasaidia watu kutoka kwenye kwama kwao. Maanake kuna aina nne ya mikwamo ya kiuchumi ambayo watu wanapitia mbalimbali. Kuna aina nne ya kukwama kiuchumi. Biblia inafundisha kina Petro wanafanya kazi lakini vitu havitokei. Hakuna maumivu makali kama mtu ambaye anajituma mpaka mwisho alafu apate kitu. Ushakutana na baba ambaye amekwama kifedha. Kwanza mwanaume akikwama kifedha ni tofauti na mwanamke. Mwanamke anaweza akakwama kifedha na huku anacheka anafurahia. Mwanaume akikwama kifedha, kinachozaliwa ndani yake ni hasira. Anakasirika hata kama hajauziwa. Kitu kinamvuruga, kwa sababu nguvu ya mwanaume pia iko kwenye fedha, na anakuwa na hasira, na hali hiyo ikiendelea kukaa ndani yake, anapoteza hali ya kujiamini. Mwanaume anapoteza hali ya kujiamini, alafu anakuwa mzito kufanya maamuzi. Kwa hiyo kuna vitu unamshirikisha. Sasa mume wangu ni mzito, ataamua vipi wakati mfuko umekataa? Nisikize vizuri sana, nisikize vizuri sana kuelewa. Na hiyo hali ikiendelea ndio inasababishia Kuna kitu kinachoitwa mental disorder. Mwanaume anapitia huo ugonjwa ndani yake. Unaweza kumwomba kitu cha kawaida afu akakuuliza swali. Sio mume wako amekaa na wewe sebuleni pale, mnapiga story. Afu anakuambia, baba fulani, naomba hela ya sabuni. Sema nini mama mke wangu? Naomba hela ya sabuni. Afu mume wako anambia, sabuni ya nini? Yaani tuanze kumfundisha baba sabuni ya nini tena sasa hizi? Utajua yuko sawa. Listen to me. Ni lazima muweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kama kuna mkwamo tunajifunza. Tunajifunza muweze kuonyesha. Lakini kuja nikuonyeshe kina Petro alikuwa amekwama. Yesu akaingia kati, asema, sema basi, sema basi. Sema basi. Basi wakapata samaki wengi mno. Sasa samaki ni bidhaa. Soma kwa jicho la kiuchumi. Kama walipata samaki wengi mno, tafsiri yake ni nini kiuchumi? Sema kwa sauti. Sema hela. Nane. Maokoto. Mshiko watajia hapa. Fikiria mtu ambaye anaishi kwa kuvua. Maana kama amepata tons and tons za samaki, maisha yamebadilika. Sasa sikiliza, Yesu alibadilisha kutoka nyakati ngumu za kipato kuwa nyakati za kuingiza zaidi. Sio kama leo. Yesu alibadilisha kutoka nyakati ngumu za kukwama kwao zikawa ni nyakati za kupata zaidi. Na Mungu akabadilishe kutoka nyakati ngumu za utafutaji wako zikawa ni nyakati za kupata, zikawa ni nyakati za kujenga, zikawa nyakati za kuongezeka. Yesu alibadilisha kutoka nyakati ngumu za utafutaji zikawa ni nyakati za kuingiza zaidi. Piga kelele, sema amen. It changed. Alibadilisha. Mwambie jirani yako, mwambie na huyu Yesu nakupa wewe. Mwambie na huyu Yesu nakupa wewe. Akabadilisha hizo nyakati zako ngumu za utafutaji zako ziwe nyakati za kuingiza, na wewe ukapate, na wewe ukale matunda ya kazi yako, ukale matunda ya kusoma kwako, ukale matunda ya kipaji chako, ukale matunda ya bidii zako, ukale matunda ya idea zako, ukale matunda ya juhudi zako, ukale matunda, ukale matunda, ukale matunda ya kazi ya mikono yako, ukale matunda ya kipaji chako, ukale matunda ya akili zako, ukale matunda ya usomi wako, ukale matunda ya juhudi zako katika jina la Yesu. Mungu akupe kula matunda katika jina la Yesu. Ukale matunda ya watoto wako, ukale matunda haya katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Nataka usikie vizuri. Yesu alichange. Sasa mimi nakwambia, sio tu kuchange hali yao ya kiuchumi, mbele pia tukaeni, angalia watu. Mimi usitoke hapa, ninakaa hapo hapo mpaka tuelewane. Tumeona vizuri? Mstari wa ngapi tunaenda? Soma mstari wa 7 utacheka. Angalia watu, hali imebadilika, maisha yakibadilika. Tuende, nasemaje? Sijakusikia mpendwa. Wakawapungia mkono washirika wao, waliokuwa katika chombo cha kuendelea. Sema waje fanya nini? Sema waje. Mwambie jirani sikia. Sema jirani sikia. Yesu akigusa uchumi wako, Yesu akibadilisha uchumi wako kutoka kwenye hali yako kukwama ikawa ni wakati wako wa kupata zaidi. Utafika wakati utaanza kutafuta washirika wako waje wakusaidie kwenye maduka yako, waje wakusaidie kwenye makampuni yako, waje wakusaidie kwenye kilimo chako, waje wakusaidie kwenye biashara zako, waje wakusaidie. You cannot handle yourself the blessing. Utaanza kutafuta watu waje wakusaidie, waje wakusaidie. Fikiria watu ambao walikuwa wamekwama, hawajapata kitu, usiku kucha hawajalala, hawana chochote. Ghafla maisha yamebadilika, kufumba na kufumba, wanatafuta watu Nikuulize wewe, wewe umeshaajiri mhasibu nyumbani kwako? Una mhasibu aje kusaidia? Au Yesu aliajiri mhasibu? Wewe Yuda una hela? Cause he has money. Hivi utajiri mhasibu una hela? Yuda ndio alikuwa ashika mkoba. Yesu, nipe ripoti hapo. Ziko faranga ngapi? Okay. Cause he has money. Fikiria watu walikuwa wamekoma ghafla, kufumba na kufumbua, hali ya maisha imebadilika. Wanaanza kufikiria kutafuta watu waje wawasaidie. Fikiria hiyo hali. Na ngoja nikwambie, mnajua level ambayo Mungu ametuwekea kwenye eneo la kifedha? Mnajua level yetu? Level yetu inasema hivi, sisi hatutakopa. Sema kwa sauti, sema sisi, sema sisi hatutakopa, bali sema mwenyewe. Umeshafika hiyo level? Mwambie umeshafika hiyo level. Mwambie lako bado sijafika. Sema bado sijafika kwenye kukopesha huko. Ndio maana bado nakopa. Ila kuna saa inakuja nitaanza kukopesha. Nitaanza kukopesha. Ni kweli kwa sasa bado sijafika hiyo level, ila kuna kuja huko mbele kwangu nitaanza kukopesha. Hiyo ndio level ambayo Mungu anataka tufike katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Aya, okay. Tumalizie hilo andiko. Nenda mstari wa ngapi? Nenda wa 7 malizia. Wa 8? Twende wa 8, Twende wa 8, tuangalie mstari wa 8. Asijawasikia watu wa Kipunguni. Tulia. Soma tena, anasemaje? Sema Simoni Petro. Sema Simoni Petro alipoyaona hayo. Sema hayo aliyoyaona yakafanya nini? Alianguka magotini pa Yesu, ne? Akisema, ondoka kwangu. Anasemaje huyu mtu? Emu jamani, tutumie tu akili ya darasa la kwanza. Yaani usiende maelimu makubwa makubwa, ukachana nayo. Tutumie tu akili ya darasa la kwanza. Eti sasa Simon Petro alipoyaona hayo, umeona nini mzee? Anasema hayo yakamfanya aanguke na kutubu. Sasa nakuuliza, Yesu alianza na nini? Alianza kushughulika na nini? Mambo ya roho, sio? Amefundisha huko amesimama, amefundisha huko amekaa kwenye chombo, mpaka anamaliza kunena, Simon ametubu. Sijui kama unasikiza. Yesu amehubiri maeneo mawili mpaka anamaliza kunena, ngoma imetulia, haielewi. Lakini ghafla atuambia eti alipoyaona hayo, akatubu. Kaona nini? Haya, soma pale. Soma, ameona nini? Soma, naomba usome. Rudi pale. Inawezekana soma, Alipoona akaanguka magotini pa Yesu, akisema, ondoka kwangu Bwana, kwa kuwa mimi mtenda dhambi. Mbele asemaje? Sijakusikia, ongeza sauti. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye. Endelea. Weka kiela. Weka kiela. Samaki, weka kiela. Alishikwa na mshangao kwa wingi wa fedha ambazo anakwenda kutengeneza. Maana nini? Sasa nikusaidie.
Inaonyesha tatizo la Petro alikuwa la kiroho. Na kuna watu wamekaa mahali hapo, yaani wana stress kichwani kwao, sio wana tatizo la kiroho. Na Yesu akajua kinachomsumbua Petro kichwani kwake sio ishu za kiroho, ni ishu za kifedha, ni ishu ya kiuchumi. Mambo hayaendi, anatafuta vitu havitokei, anajituma lakini hapate kitu. Na akajua kabisa kinachomchanganya Petro, kichwa chake hakitulii, hata nikifundisha hakuna anachokelewa, ni hali yake ya kiuchumi. Na ndio maana alipogusa eneo la kiuchumi akasema, huyu ndio Yesu sasa ninayemtaka mimi, huyu ndio Yesu sasa amejibu haja ya moyo wangu, amenielewa kitu gani kinanichanganya marapa. Na alipogusa eneo la kiuchumi akabadilisha ya kiuchumi, akasema, toka kwangu Bwana, maana mimi ni mtu mwenye dhambi. Na unajua kinachokuchanganya hapo ni hali ya uchumi tu. Mwambie nakuelewa ndugu yangu. Ndio maana katika mtu akifundisha mazoea uelewi, somo bwana ni nini uelewi. Kichwa unaanza kodi, unaanza ada. Jumanne wanafungua vijamaa, afu kuangalia mfuko hajaeleweka, afu ndio Jumanne hiyo inakuja hiyo. Wanatakiwa urudi shule ukicheki. Maana yake nini? Yesu alikuwa anaonyesha kwamba kumbe watu pia wana changamoto za kifedha na za kiuchumi. Na Petro alipogusa pale akasema, huyu ndio Yesu sasa ambaye anaweza kunifanya nitubu. Maana yake Yesu anafundisha jamaa hataelewi. Na kuna watu hapa wengine hataelewi. Na huu ndio ukweli usipunguke. Tukifanikiwa vizuri kiroho, tukikwama kiuchumi, hakuna mahali tunaenda. Tusidanganyane wapendwa. Nikaanza kujiuliza, kwa nini Yesu asingeishia kushughulika na mambo yao ya rohoni tu, akaenda kuwanasua walipokwama kiuchumi? Kwani Yesu anataka awe na nguvu za kiuchumi, wana nguvu za kiuchumi. Kitabu cha Mhubiri 10:19 ilinipa jawabu. Andika vizuri. Na ndio maana uchumi una vita, au niseme katika lugha nyepesi, fedha ina vita. Nataka nikuonyeshe fedha ina vita. Angalia hicho kitabu vizuri, kitabu cha Mhubiri 10:19, alafu anzia C, Mhubiri 10:19 C. Sasa kuna mtu hapa ananichekesha humu ndani, ana Agano Jipya alafu anatafuta kitabu cha Mhubiri. Wewe amna humo, mnafungua chaka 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 chaka, Agano Jipya ile kitabu cha Mhubiri umeshafungua? Hebu tusome tumalizie hapo, nikuonyeshe kitu. Angalia Biblia imetajaje fedha. Kitabu cha Mhubiri 10:19 anzia C. Anzia, inaanza neno na. Sema na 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 na. Umeona na? Ayaanza. Twende ehe. Mbona utaji kwa sauti? Sema anza na kwa sauti. Sema na fedha. Sema na fedha. Inafanya nini? Okay, ukisikia hiyo sentence unaelewa nini mwenzangu? Yaani Mungu anakuambia hivi, na fedha. Na fedha. Na fedha huleta majawabu. Neno na maanake Mungu ana introduce pia fedha kwamba ni kitu kinacholeta majawabu. Nilipokuwa nasoma Biblia nikagundua Mungu ameweka majawabu kwenye maeneo matatu. Na haya maeneo matatu yote yana vita zake, maana amebeba majawabu. Eneo la kwanza, neno la Mungu limebeba majawabu. Ndio maana neno lina vita. Anasema ulitume neno lake, maana limebeba majawabu. Cha pili, maombi yana majawabu. Ndio maana maombi yana vita. Yesu sema ombeni bila kukoma. Lakini cha tatu sema na fedha huleta majawabu.
Shetani anapokudhoofisha kifedha, anachofanya ni ukose majawabu. Unaweza kuwa na idea nzuri, unakosa majawabu sababu huna fedha na unakufa na idea zako. Mnaweza kuwa na mipango mizuri, mkikosa pesa mnakufa na mipango yenu. Na ndio maana shetani anashambulia watu kuwadhoofisha kifedha. Na mimi ni maombi yangu na dua, Mungu akutetee upande wako wa kifedha, ailinde fedha yako, akubariki kwenye fedha, na hiyo fedha ikalete majawabu katika kutunza familia, ikalete majawabu katika kuishi kwako, ikalete majawabu ya mipango uliyokuwa nayo. Mungu akuinue kifedha pia, maana na fedha huleta majawabu. Siku nyingine nakufundisha elimu ya fedha, maana elimu ya fedha imegawanyika kwenye maeneo makuu manne, na nitakuja kukufundisha ujifunze mikwamo ya kiuchumi. Ukisikia tu kuna mataifa yamekwama kiuchumi, wanakwama vipi? Kuna watu wamekwama kiuchumi, wanakwama vipi? Biblia inafundisha. Biblia inafundisha elimu ya fedha, inafundisha jinsi ya kutafuta fedha kibiblia, inafundisha jinsi ya kufanya uwekezaji kibiblia, inafundisha jinsi ya kuisimamia fedha kibiblia, inafundisha jinsi ya kufanya matumizi sahihi ya fedha zako, inafundisha hata vita vya kiuchumi kibiblia. Ndio maana uchumi ni kipaumbele namba 2. Ni maombi yangu na dua. Sijui wapi umekwama, lakini Mungu akusaidie kukunasua ulipokwama. Kukunasua. Najua unapenda maendeleo. Inawezekana vitu vyako vimekwama, kujenga kwako umefikia wakati umekwama, biashara zako zimekwama, fedha zako zimekwama, mipango yako imekwama. Mahali popote ambako umekwama, ibada hii Mungu akaachilie neema nyingine ya kutoka hapo ulipokwama na ukavuke viwango vingine. Hebu simama nikuombee juu ya hii neema. Simama nikuombee juu ya neema. Simama nikuombee juu ya neema. Simama juu ya neema. Popote ambako umekwama, mimi sijui umekwama wapi, umekwama wapi. Unaona miaka inaenda lakini umekwama. Mahali popote ambapo kuna mkwamo, nifuatishe maombi haya. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, naikimbilia madhabahu yako, naikimbilia madhabahu yako, nakuhitaji wewe Yesu, nakuhitaji sana, nakuhitaji Mungu wangu, nakuhitaji tena leo. Ee Bwana nisaidie kama ulivyowasaidia kina Petro walipokwama kwenye shughuli zao, na Bwana ukawanasua kwenye kukwama kwao. Na mimi ee Bwana ninasue siku ya leo, nahitaji upako wako wa kunasuka nilipokwama. Nimekwama Bwana kwenye eneo la kifedha, nimekwama Bwana kwenye eneo la ajira, nimekwama Bwana kwenye eneo la kujenga, nimekwama Bwana, nimekwama Bwana. Hebu mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, ninasue. Omba, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, mwambie Bwana, ninasue, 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 ninasue. Okay, ninasue, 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 endelea, ninasue, mwambie ninasue, ninasue, mwambie Bwana, mwambie Bwana kuna sue, mwambie Bwana kuna sue, hakuna sue, hakuna sue. Inawezekana umekwama kwenye kujenga, inawezekana umekwama kwenye kapilaka, hakuna sue, la pashaka, lipo saka, wala sue Bwana, wala sue Bwana, wala sue Bwana, lipo koseka, la pashaka, asue Bwana mmoja atakaye kwama, la pasaka, wape matokeo makubwa, badilisha hali yao ya kiuchumi, badilisha hali ya kiuchumi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, lipo kora masaka na makoya masaka.
Tuambatanishe maombi na shukrani ya wiki.
Yes.
Kamata sadaka yako, ambatanisha maombi ya kunasuka.
Yes.
Mungu akufanyie upenyo, utoke uvuke ulikokwama.
Yes. Yes, chukua hiyo sadaka. Chukua wakati unaenda kuomba.
Shukrani ya wiki,
Chukua, chukua hiyo sadaka yako ya nini unasema? Ya shukrani, shukrani, shukrani.
shukrani.
Shukrani kwa wiki. Chukua hiyo sadaka, chukua hiyo basi chap chapo. Ndio tunaunganisha ramaka ya masika, riboko na masaka, roboko ya masika, robosika. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako.
Ya kuingia ndani mwako, sitaki kukosa. Chukua sasa. Oh. Na niwapendao. Basi ikiwa ipo raposhaka ya kuingia ndani mwako. You are the living God. Is there no one like you? You are the living God. Is there no one like you? Ikueme, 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 ikueme. You are the living God. Is there no one like you? You are the living God. Is there no one like you? Moyo wangu usifadhaike, unaye Mungu yuko sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aingia rohoni mwangu, anipa kutulia, ananiambia ewe mwanangu, usilie tena. Aingia rohoni mwangu, anipa kutulia, ananiambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Mimi na Yesu, mimi ni mtu bure. Mimi na Yesu, mimi ni mtu bure. Nyosha mikono yako juu na sadaka yako. Nataka nikuombee mpenyo. Baba, katika jina Yesu, ninaingia katika ulimwengu wa kiroho, nikivunja kila nyufa, nikivunja kila ukuta, nikivunja kila ukuta, rapa shaka, kila aina kizuizi kinachozuia watu wasifanikiwe, kila aina mkwamo ninavunja katika jina Yesu, katika jina Yesu Kristo. Bwana, kumbuka biashara zao, kumbuka fedha zao, kumbuka maisha yao, kumbuka Bwana rapa shaka, kila mmoja Bwana mjalie kula matunda ya kazi yake, mjalie kula matunda ya kazi ya mikono yake, mjalie kula matunda ya akili yake, mjalie kula matunda ya kipaji chake, na kila aina ya kizuizi toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, rapakoya masaka raboshike ni masaka, na sadaka hiyo ikawa manukato kwenye kiti cha enzi, maana unapanda kwenye ufalme wa Mungu na ukavune kwenye ufalme wa Mungu, na Bwana akakuinue na Bwana akakupiganie ukavuke katika